Kwa nini mnamfuatilia sana eti?
Why are you following her this much?
Kwa nini mnamfuatilia sana?
Why are you following her this much?
Kila kitu changu kimeharibika.
Kila kitu chako.
Kila kitu.
Wewe naye ulikuja lini?
When did you come?
Mimi niliwekwa kwenye nyumba aliyokuwa amepanga.
Upo wapi?
Kwenye nyumba aliyokuwa anakaa.
I am in the house she used to live.
Aliyoiacha akakufuata wewe.
Yani huyu kwenye ile nyumba aliolewa. Nyumba ipi hiyo?
Kuna nyumba alikuwa anakaa.
Afu akahamia huku. Ile nyumba ya kule.
Alitelekeza kila kitu.
Subiri, subiri. Wewe ni mwenye nyumba. Wewe ni mwenye nyumba.
Karibu.
You are the landlord.
Wewe hii kesi nilikuwa naita. Mlete huku. Nataka nikuelewe.
Nilionywa siku aliyokupa 100,000.
Ulionywa siku alio
Kupa 100,000.
kama mbegu, kama sadaka.
Ndio. Ndio.
Nani alikuonya?
Nilionywa na wakuu wangu.
Who warned you?
Wakuu wako.
Vitu vyangu vimeharibika.
Wakuu walisemaje?
Hivyo unajua nimefaidika nini kwenye hii nyumba?
Subiri basi, mbona una pressure?
Nina pressure kwa sababu kila kitu, kila
Kimefanyaje?
nilikuwa wa kawaida.
Binadamu wa kawaida.
Naye akiwa kwenye nyumba ya kupanga pia.
Sawa.
Na katika nikafanya mke wangu awe rafiki yake ili
Sawa. Tuendelee, tuendelee. Tuendelee, wewe mwanaume bwana kaza, tuendelee. Weka mic.
kila kitu kiwe rahisi.
Kila kitu?
Kiwe rahisi.
Aha. Huyu
Yule
alikuwa anaishi kwenye nyumba nyingine. Ukamfanya mwanamke wako awe rafiki yake ukiwa na lengo la kuchukua kitu kwake.
nilipenda vitu kutoka kwake.
Kama nini?
Ni mtu anatamani vitu vikubwa na akivitamani kuna namna anapata upendeleo vile vitu.
Sawa. Sawa. Wewe ukaona ile kitu. Tuendelee. Mke wako akawa rafiki yake.
Akawa rafiki.
Sawa.
Akawa anampa vyakula, akawa anaingia kwake hata bila hodi. Kuna kitu tulikuwa tunataka kwake.
Kuna kitu?
Tulikuwa tunataka kwake.
Sawa.
Nguo.
Nguo.
Yes.
Yaani mke wako alitaka nguo.
Hapana. Mimi niliambiwa nilete nguo ya huyu dada
Na nani? Uliambiwa na nani? Hapo.
nilikokwenda.
Wapi huko? Huko ni wapi huko? Twende taratibu, yani usiwe na haraka. Yaani wewe
Hapo nitajieleza sana. Na kule na kwenyewe natakiwa nikajieleze kwa sababu kwenye ile nini sijui alikuletea laki.
kule sawa. Subiri basi, subiri basi. Unajua tunaongelea nyumba za kupanga hapa. Sijui mnanielewa?
Oh yes.
Yaani ni kitu ambacho kinagusa maisha ya watu wengi. Hatuwezi tukasema tumfungue tu. Unajifunza kumbe mbona kama huyu ananizoea sana. Namna hii unakuta mwenye nyumba yangu mimi yani ananipenda, siku nyingine hata hanidaidai. Tulikuwa tuna kesi ya mtu amempangisha mtu frame afu yeye anabaa hadai. Unaenda wapi? Kaa hapo. Weka mic. Where are you going?
Unaenda?
Endelea.
Tukachukua kile kitu kwake.
Kitu gani?
Nguo ya ndani.
Ulichukua kimazingara, mke wako aliibeba.
Hapana. Ndio.
Wewe ulimwambia mke wako niletee nguo ya ndani ya udada.
Aha.
Mke wako ni mshirikina. Kwa sababu ina mix, haingii kichwani.
Tunashirikiana kwenye utafutaji, tuna
Okay. Sasa subiri, ulienda wapi? Yaani haya masharti uliambiwa na nani?
aha.
Yaani kwa ufupi sana.
Sehemu aliyokuwa anakaa unapafahamu.
Kuna nini pale?
Najaribu kutaka kukuelezea ni wapi.
Sawa.
Kama Kahama.
Sawa.
Kahama, Shinyanga.
Sawa.
Shinyanga kuna kuzimu.
Sawa.
Na kuzimu ilitakiwa nyota kama ya kwake. Yeye ni mtoto ambaye alitafutwa sana na baba yake kwa muda mrefu.
Shinyanga iko kuzimu. Kuzimu ilihitaji nyota kama hii. Wewe unahusika vipi?
Mimi nilienda kutafuta tu utajiri.
Kwa mganga. Yaani nataka unielewe, wewe ulienda wapi?
Kuzimu.
Mwanadamu sio rahisi kuamka tu kusema naenda kuzimu. Ukifika Shinyanga pale, binadamu wa kawaida huwezi kwenda kuzimu. Lango hilo la kukuonyesha kwamba hii ni kuzimu tuende, ulipelekwa na nani?
Marafiki zangu ambao tunafanya nao madini.
Biashara ya madini, ambao walikuambia twende sehemu, mkaenda wapi? Kwa mganga?
Na nilikuwa fukara sana, muosha magari.
Mkaenda kwa mganga?
Nikaenda kwa mganga kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Mganga akanipa masharti, nikapatia.
Sawa. Masharti yalikuwa yakoje?
Ya mara ya kwanza hayakuwa magumu sana.
Ndio. Alikupa masharti gani? Kama una hata moja mawili nitajie.
Kuua bodaboda,
Kuua bodaboda, yani unanunua bodaboda, unampa dereva alafu anakufa, au unaua, unatengeneza ajali tu,
lakini yani unatengeneza ajali.
ambao ajali hiyo ulikuwa unatengeneza wewe mwenyewe.
Ndio, unapewa kila kitu na namna.
Unasikiliza, subiri, usiwe na haraka. Unamaanisha ni kama unapewa pembe na vitu vitu, alafu wewe unatokea.
Ninapewa vitu na vile vitu kila baada ya muda ninafanya ile kitu inatokea
Aha. Ambao huendi wewe barabarani, unakuwa nyumbani.
nyumbani.
Unataja jina la mtu au unafanyaje?
Sitaji jina, nataja idadi labda nataka.
Nahitaji damu lita kadhaa. Zinatokea kwenye nini? Kwenye kibuyu, kwenye chungu? Yaani damu inashukaje kuzimu?
Kuna namna ambavyo inashuka, kuna pembe unapewa.
Ulipewa pembe,
Ndio. Kwa hiyo ile pembe inavyokuwa, ile ajali inavyopatikana kule inakuja kwenye pembe, kwenye pembe
damu unaiona kwenye pembe, sawa?
ni mimi ninaiona, lakini inavyoishia sasa mimi ndo.
Kwa damu inajaa alafu mpaka inapotelea humo kwenye pembe. Maana yake ni kwamba sadaka yako imekubaliwa. Ulikuwa unafanya hivi vitu nyumbani kwako?
Ndio.
Una chumba maalum au popote tu ndani ya nyumba
Mimi popote natembea na vitu vyangu. Kwa inaweza ikanikuta sipo hapo
unatembea na vitu vyako? Kwa hiyo unaweza ukawa navyo hata umesafiri, vitu vyako havina masharti ya sehemu. Mganga ukatengeneza ajali ngapi?
nyingi.
Watu wakafa. Kwa nini ukuridhika?
Sasa nilitaka kupanda viwango.
Vyeo vya utajiri. Tuendelee. Ukaenda tena.
Ndio.
Aha.
Nikaenda tena nikaambiwa nitafute nyota ya mwanamke aina yake. Ilikuwa vigumu, nimehangaika kama muda. Nyumba aliyokuwa amekaa,
Uliambiwa utafute nyota ya mwanamke kwa namna ya kumuua.
hapana.
Unaipataje nyota ya mwanamke sasa? Ndo nguo ya ndani.
Niliambiwa nitafute nyota ya mwanamke kama huyu.
Sawa.
Namna ya kuipata kidogo ikawa vigumu.
Sawa.
Nyumba aliyokuwa amekaa,
Ndio.
sijui unaniuliza maswali mengi na huko na maswali. Nyumba aliyokuwa anakaa, mwenye nyumba wake alikuwa ni mshirika wangu, mwenzangu ambaye tuko naye kule.
Sawa. Kwa huyo mganga kule kuzimu.
Ehe, yeye ndo aka.
Subiri, subiri, tuliza roho. Wewe achana na hao. Ninakata muunganiko wasikusikie usiwasikie kwa jina la Yesu. Ninaweka giza kati yako na wao. Tuko wawili sasa. Tena ngoja nikuonyeshe kwamba uwezo wangu mimi na wewe ninazuia hata hawa watu usiwaone. Tubaki wawili, kuwe giza katikati yetu, tuwe watu wawili tu.
Afadhali hapo.
Weka mic. Tupo wangapi?
Wawili, mimi na wewe.
Ongea na mimi sasa. Aha, nakusikia. Na swali langu la kwanza. Siku ya kwanza unaenda kuzimu, uliendaje? Fafanua.
Nimesema ni Shinyanga.
Aha.
Shinyanga kuna sehemu unaenda ukifika,
Ziwani.
hapana.
Sio ziwani.
Kuna mlima, nataka niambie kukoje.
Kuna kama pango.
Sawa.
Ukiingia kwenye hilo pango, unaingia kwenye ile pango, ukiingia kwenye pango kuna sehemu tena unafika, kuna kama kuingia ndani tena.
Sawa. Ndio.
Ushaingia pale ndani, lakini umeshaambiwa huku umekubaliana na kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kama umeshakubaliana pale,
Wakati mnapoingia kwenye ile pango, unaingia ukiwa umevaa nguo zako, ukiwa uchi.
hapana,
Ulikuwaje? Umevaa nguo za kazi?
kuna nguo ambazo ukifika sasa, ukienda na nguo zako hawatakutambua.
Kwa hiyo ulivalishwa nguo special.
Unakuwa na nguo zako ambazo wewe Ndio.
Special za kazi. Siku ya kwanza mliingia wangapi kwenye ile pango?
Watano.
Watu watano. Na yule mzee mganga au kiongozi alikuwa pamoja nanyi?
Ndio.
Ndo alikuwa anawapeleka. Ilikuwa usiku au mchana? Siku ya kwanza usiku sana.
Usiku.
Mkaingia kwenye pango. Pango linaingia ndani ndani sana. Mwisho wa pango kuna nini?
Ndani, alafu kuna chini tena.
Ndio.
Alafu kule chini sasa ndio mnaambiwa kwamba yani yule mwenyewe sasa hawanisikii.
Ndio. Hawakusikii.
Anapiga fimbo. Unafunguka mlango kidogo sana. Anapita mmoja.
Ukifika mwisho wa shimo nini kunaendelea?
Anapiga fimbo, mlango unafunguka.
Anapiga fimbo kwenye mwamba, kwenye nini?
Ndio. Kwenye shimo kuna ukuta.
Sawa.
Anapiga, mlango unafunguka.
Yaani subiri subiri dakika moja.
Ampiti wawili, unapita mmoja.
Mlango unaofunguka mnapita kwa kutambaa au kwa kusimama hivi? Kwa pembeni pembeni hivi. Mlipita hivyo?
Ndio. Na kama uliingia kwa kupita hivi, ukiwa unatoka kule utajikuta umefika sehemu pana ukuta vile vile, na yule atapiga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama uliingia na mkono wa kulia, utatakiwa urudi hivi.
Kwa hiyo
Usichanganye mikono,
yani ukiingia na mkono wa kulia, ukiwa unarudi pia ingia na utoke na mkono huo wa kulia au wa kushoto.
wa kushoto.
Oh, kwa hiyo lazima ukumbuke mkono uliotumia, upande uliotumia
Usichanganye. Ili
kwenye kuingia na kutoka.
si umeingia hivi, ukirudi ukifanya hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kama huku kuna vitu ambavyo vinakuona wakati unaingia, na ukiwa unatoka huku vitu vinakuona.
Pale mnapopita kwenye huo mlango, ilichukua muda gani mpaka kufika upande wa pili? Yaani ni mbali sana au ni dakika chache tu mmejivuta hivi mkatokea?
Ni kidogo tu.
Upande wa pili mkatokea kwenye nini? Tuendelee.
Upande wa pili tukatokea kwenye mji,
Yani kwenye pango, kwenye mlango, yani pale mlipotoka, kitu cha kwanza uliona nini?
yani kama tumetokea mtaani.
Kama mmetokea mtaani.
Alafu ndo tunaenda sasa
Subiri kidogo. Mtaa ulikuwa ukoje? Au mji ulikuwaje?
mzuri.
Uko kwenye namna gani? Mazingira yakoje? Ulikuwa na watu, watu walikuwa watu wa aina gani? Kwenye kumbukumbu zako. Mimi naongelea safari ya kwanza kabisa.
Hii ni safari ya kwanza.
Sawa?
Nilikutana na kwanza tulipotokea kwenye huu mtaa, mbona ni kama naitwa.
Tuendelee. Malaika wa Mungu, nikamatie huyo anayepiga kelele huko katika ulimwengu wa roho. Tuendelee.
Nilitokea kwenye mtaa nikakutana na watu na hawa wenzangu tuliokuwa nao.
Watu wale wakule wakoje? Yaani ni binadamu kama wewe. Nataka kwa ajili ya mtu, mimi na wewe tunaelewa unayoongea, lakini nina ulimwengu naangalia. Tunataka tuelewe.
Kadri unavyosogea ndipo unakutana, mwanzoni unakutana na binadamu wa kawaida kabisa.
Wa kawaida kabisa. Ambao walikuja wangapi? Alikuja mtu mmoja kuwakaribisha.
Hapana, walikuja watano.
Watu watano.
Na nyie mlikuwa watano.
Ndio.
Tuendelee.
Kila mmoja akawa ameshikwa na mtu ambaye ana
Wewe ulishikwa na mwanamke au mwanaume?
mwanamke, na ndio maana alidai
Okay, ulishikwa na binti. Alikuwa mzuri au sio mzuri?
mzuri sana.
Wa namna gani? Mzungu, Mwarabu, Mwafrika? Kumbukumbu zako?
Mwarabu na Muhindi wanakuwa
Wame mix mix kwa kama chotara. Mlisalimiana? Mliongea chochote au kule mlivyokuwa mnatoka mliambiwa msiongee chochote?
Pale tulikuwa tunasikiliza
Wao wanachosema
maelezo ya mkuu wetu.
ya yule mkuu.
Kwa hiyo sisi hatukuongea chochote,
All right. Wale watu walikuwa wanaongea lugha gani? Kiswahili, lugha tofauti?
lugha tofauti, lakini
Mkuu alikuwa anaelewa. Wakati huo wewe ulikuwa huelewi.
chochote.
Ukachukuliwa na binti. Tuendelee.
Tukapelekwa. Nilipofika kila mmoja anaingia sehemu yake. Kwa hiyo sikujua wenzangu, mimi nikapelekwa kwa mwanamke mwingine tena.
Sawa.
Na yule mwanamke nilipofika alinisalimia.
Sawa.
Alinisalimia,
Ongea kila kitu. Na malaika awe shahidi kwa haya unaonena, malaika Rafael. Ukidanganya upanga wake ukawe mkali kwako.
hapa ninaungua.
Tuendelee sasa.
Akanisalimia, akaniambia niseme ninachokitaka.
Huyo mwanamke ambao wa pili sasa alikuwa yupo kwenye chumba.
Ndio.
Alikuwa amekaa kwenye nini au amesimama tu?
Hajasimama, amekaa kwenye kiti na amevaa
Kwenye kiti. Taji.
taji na mwili wake sikuelewa kwa mara ya kwanza nilipoenda, ila niliporudi na kurudi
Ulielewa? Sasa kwa sababu ulielewa, ulikwisha elewa, nieleze yani yukoje?
ni mwanamke mzuri.
Sawa.
Alikuwa juu ni binadamu, chini ni nyoka, samaki.
Samaki.
Amekaa, alafu ule mkia una kama kitu huku juu.
Sawa.
Kile kitu kina kama kinawakawaka.
Sawa.
Na alichokihitaji ni ile nyota ya huyu ambapo tukaweke pale.
Kwenye huo mkia wake.
Ndio.
Pale kwenye mkia kuna kama nini ili mtu aweze kuelewa? Yaani kuna sehemu inaweza ukapachika hiyo nyota.
Yaani kama diamond vile wanavyowekaga inakuwa yeah.
Ehe, ina kimshikio chake. Kwa hiyo unakuja kuipachika pale.
Sasa kwenye ile ilikuwa ni chombo tu ambacho hakina sasa ile yeah.
Hakina nyota kwa muda huo.
Kwa hiyo ilihitajika nyota ambayo itaweza kukaa pale.
Sawa. Wewe ukasalimiana naye lugha gani ule kwa mara ya kwanza sasa?
Kwa mara ya kwanza
Ulijitambulisha, ulitambulishwa,
hapana, yeye alianza kunisalimia.
akasemaje?
Sijaelewa vizuri hii salamu inatumikaje kule na huku.
Kule. Sawa.
Sikutaka kufuatilia zaidi.
Alisemaje? Souls need to be won.
Oh yes.
Nafsi zinahitaji.
Nafsi zinahitaji kuvunwa.
Huyu hatujuani huyu anayeongea huyu amefika kuzimu, jini, kiumbe kuzimu, anasema ni kama vile kuzimu umkute mtu anasema Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani.
It's like in hell you find someone say, praise the Lord Jesus.
But how are they comfortable to say
Lakini kwa nini wako comfortable kusema?
Inamaanisha kule kwao ndipo dini inapotoka.
Inamaanisha there at their place. That is where the religion is coming from.
Souls need to be.
Nafsi inabidi zivunwe.
There is only one God.
Kuna Mungu mmoja tu peke yake.
Oh, Eid Mubarak, but remember Jesus is God.
Eid Mubarak ni kweli, lakini kumbuka Yesu ndiye Mungu.
Aha.
Nikajibu ndio.
Tuendelee.
Akaniambia nini nataka, nimwambie nini nataka.
Ongeza sauti kidogo nikupate vizuri. Ukamwambiaje wewe? Nataka nini? Utajiri?
Nikamwambia nataka utajiri. Akaniambia
Sio ndoto.
It's not a dream.
Kwa ajili yao, sio kwa ajili yangu, kwa ajili yao. Sio ndoto. Ndoto sio ndoto, mtu wa Mungu. Watu wanaendaga fizi.
That one is not a dream.
Mimi si nishafundishaga hivi vitu. I've spoken of cults, secret societies, yes?
Yes. Nimeongelea vyama vya siri. Vyama vya siri, yes.
Physically,
Watu wanaenda kabisa.
flesh and blood.
Mwili, damu na nyama.
Sio umegawanyika mara mbili, huku duniani haupo.
In the earth realm you are not there.
Tuendelee. Tumalizie. Ukamwambia nataka utajiri.
Naomba niende.
Tuendelee, tuendelee, usiogope, tuendelee. Nataka utajiri, ha?
Ndio, nataka utajiri.
Akasemaje?
Akaniambia ili upate unachokitaka unatakiwa niletee nyota ambayo nitaweka hapa.
Sawa.
Akaniambia utakapoipata utakuja.
Sawa.
Lakini nilimuomba, siwezi kuwa nimekuja huku na nikatoka hivi hivi.
Bure, yani umenipa tena kitu kingine, kazi nyingine. Aha.
Akaniambia kwa kuanza tuanze na damu, japo haitakuwa mwisho.
Akamaanisha nini hapo ulivyomuelewa? Damu ya nani au ya nini?
Nianze kutoa sasa wale,
Wale mabodaboda.
lakini sio kwamba itakuwa ni mwisho.
Sawa.
Yaani hata kama tutapata nyota, lakini bado.
Damu zitaendelea kutolewa. Sawa.
Kwa hiyo nikaa nimekubaliana naye.
Akakupa nini yani cha kufanya utendaji kazi
Utendaji kazi ndio alinipa lile pembe.
kule kuzimu?
Kwa hiyo hiyo damu moja kwa moja inatakiwa ifike kwake, isipite chumba chochote. Kumbuka tumeenda watano,
Kila mtu ana mtu wake, kila mtu ana kitengo chake, kila mtu ana mkuu wake, lakini wewe ya kwako inakuja kwake yeye.
ndio kwake tu.
Sawa. Ndio maana ile pembe kwamba hii ni chombo changu mimi.
Ndio.
Sawa.
Na akaniambia hata kama utaambiwa kingine hapo, lakini hakikisha la kwangu linakuwa la kwanza.
Kwa kule kuna wakuu wengi.
Yaani niseme kama unalipia kwenda kumuona.
Sawa.
Kwa hiyo hata hawa unaowapita hapa unapotoka sasa hawakudai ukiwa unaingia, ila unapotoka ndio wanakudai.
Kwa ulipokuwa ukamalizana na yule mama, ukatoka,
Ndio. Nikapewa vitu vyangu nikatoka.
ulipewa pembe na nini?
Nilipewa pembe,
Pembe na nini?
nilipewa na kitu kama
Let's fix that. Let's change that. Tumpe hiyo. Yes? Ukapewa pembe na kitu gani? Tuendelee.
na kitambaa. Na maana ninapokuwa nafanya naweka pale, alafu kuna maneno nitasema. Nikisema yale maneno ajali zinatokea.
Subiri. Unakuwa na kitambaa cha rangi gani alikupa?
Chekundu.
Chekundu. Ukikiweka chini unaweka na ile pembe.
Na ile pembe naweka pale.
Naweka pale.
Ndio.
Maneno hayo alikupa yeye ya lugha ya dunia hii ya Kiswahili.
Ndio. Kabisa.
Alikuambia maneno gani?
Ni wakati wa mama kula.
Ni wakati wa mama.
Kula.
When I was a little boy, I thought human beings. Nadhani wanadamu ndo wa mwisho, yani imagine Ni wakati wa mama. Mtu tu kakaa chumbani kwake kwenye mtaa wenu, ni wakati wa mama kula. Wewe na bodaboda wako mnaanguka mnakufa. Watu wa Mungu, ni wakati wa mama. Turn to your neighbor, say neighbor, ni wakati wa mama kula.
Mgeukie jirani yako mwambie it's the time for the mother to eat.
So that means prophet yuko sahihi akisema ni wakati wa kumlisha Bwana.
The prophet is right when he says it is the time to feed the Lord.
Tumetoka kufanya hivyo muda sio mchache, kama hujajua.
We are just coming from doing the same.
Kwa namna hii mtoto wangu ninavyowapambania, hebu niabuduni kidogo.
Worship me a bit.
Ndio kilichotokea. I just heard the angel say, stop!
Mmemsikia malaika akisema acha
Worship the master, the Father.
mwabudu Baba.
Pale tunaacha, then let's worship kidogo. Mzee anataka kufanya nini? Kula.
Anataka kula.
Nyie mbona nawapambania hivi? Yaani kaangalia kwa hapana, hem kwanza wanifurahishe kidogo. It's called spirit. Ukisikia neno roho ndo ziko hivyo. Weka mic. Quickly please, let's finish. Ni wakati wa mama kula. Usubiri kwanza. Utaondoka, mimi naenda kuachia wala sina shida naye. Ni wakati wa mama kula.
Ndio.
Sema huyu mimi nahitaji muda wa kutosha. Huyu ana mambo mengi ujue. Ujue hapa hatujafika kwenye alivyochukua nyota yake huyu. Deliverance hii imegusa mafundisho yangu mengi sana. Au mimi nimekosea watu wa Mungu? Ni wakati wa mama kula.
Ndio.
Ukisema hayo maneno nini kinatokea?
Ajali zinatokea.
Alafu ile pembe unaiona inafanya nini?
Na damu inaingia.
Unaona kabisa. Alafu baada ya muda
Baada ya muda
yani ile damu inafanya inakauka.
ile damu inaacha sasa kuingia huko. Lakini inapoingia sijui inatokaje. Ila unaona ina
Huelewi. Pembe, okay. Ukaanza kumfuatilia sasa huyu.
ndio nikaanza kumfuatilia.
Kwanza ukatafuta tafuta ukashindwa, ulisema.
Ndio, na pale kumbuka nikiwa kule ndani nimeambiwa damu. Hawa wa nje sasa
Tuendelee pale nje, ulivyokuwa unatoka kwa huyu mama.
nilipotoka kwa huyu mama nikapokelewa na yule dada tena. Yule dada ana wenzie.
Sawa.
Wale wenzake wakamfuata. Yaani naweza kusema ni kama
Yaani kwa kifupi ni kama vile madalali au tuseme wafanyakazi nao wanajifanya miamba. Yaani mwanadamu, they are taking advantage of you.
Wanachukulia faida yako.
Yaani kwamba wewe kwani vipi? Kwaona sisi unatuachaje?
How do you leave us?
Wakakwambiaje?
ninapokuwa natoa zile damu, ninaposema mama anataka kula, nikiona ile damu ina kama inataka inaishi.
Za mama kuisha.
Inavyoishia niseme wakati wa wafuasi kula.
Kwa kidogo, kwa kwenye damu ile ikiwa inapungua kwenye pembe, ikiwa inakaribia pale wai, maneno yako sema ni wakati wa wafuasi wa kula.
Ndio niwahi ili isije ikakata
Kwamba mama amekula yote,
mama amekula yote, kwa sababu mama anakuwa tayari ameshachukua nyingi, kwa hiyo hataelewa kama kuna nyingine imebaki kidogo.
unawapa wao.
Maana nisipo hapa ina maana siku ninavyoenda
Wanaweza wakakuletea shida, wakakuzuia zuia.
kunaweza kuwa kuna ugumu.
Walikuwa wangapi wao? Mmoja, wawili au wadada?
Wanne.
Wanne. Ni wakati wa wafuasi wa mama kula.
Kwa hiyo ile kwa sababu kule anakuwa amesharizika na ile pale. Kwa hiyo
Ukaondoka siku hiyo hiyo, ukakutana na wale jamaa zako watano.
ndio. Ndio. Na ya kwangu ilikuwa ninavotoka tu pale haraka sana natakiwa nimlishe mama.
Uanze kumtafuta au uanze kumlisha mama. Kwa hiyo una kazi mbili, ya kumlisha mama ndio utaanza kupata visenti kidogo, alafu lakini kazi kubwa ni kupata nyota.
Ilitakiwa nimlishe mama kwa siku ile ile ili aone nimetii.
Kwa ulivyo, okay. Ukarudi.
Ndio, tukarudi.
Ukiwa bado uko Shinyanga kule kule guest.
Ndio, ndio, nikarudi
Pembe yako umerudi nayo hivi mkononi, vifaa.
kabisa, ndio.
Ukaenda ukamalizana na mtaalamu mkuu.
Yaani mpaka mnaenda kule mmeshamalizana kila kitu na mkuu.
Kwa hiyo yani ukitoka pale nenda kafanye kazi yako.
Akikutoa pale kwenye lile pango, hata mlioenda nao mlienda pamoja, lakini kwenye kuondoka mwezi kuondoka pamoja.
Kila mtu ajitafute. Wewe ukarudi wapi guest? Ulikuwa unakaa guest?
Nikarudi sio nyumbani kwa ndugu.
Ulikuwa unaishi wapi? Kwa ndugu kule kule. Ukaingia usiku ule ule.
Nikaingia usiku ule ule nikamlisha mama.
Ukafanyaje? Ni wakati wa mama kula.
Ndio.
Kitambaa, pembe, uko peke yako chumbani, ni wakati wa mama kula.
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
It's not a Nigerian movie.
Sio movie ya Nigeria.
It's called a secret society.
Inaitwa chama cha siri.
Ndo kinacho ndo unavyoona watu wanafanikiwa.
That is how you see people prospering.
Wasichana, ungejuaje huyu ndo mwenye nyota ambayo mama anaitaka? Yaani nini kilikuwa kinakwambia huyu ndiye? Je, ulishapeleka nyota za watu wengine mama akazikataa?
Ndio.
Na nyota unaichukuaje? Ndio hiyo nguo ya ndani
Unapeleka kitu ambacho
kiko connected na huyo mtu.
ndio.
Ulipeleka wangapi au vitu vya watu wangapi akasema sitaki?
Nimepeleka vitu vingi.
Je, safari zilizokuwa zinafuata bado ulikuwa unapelekwa na yule kiongozi?
Ndio.
Kwa hiyo unaenda tu pale unamwambia bwana nataka kwenda kumuona mama.
Ndio.
Yeye kiongozi unampa nini? Yaani unaye unampelekea nini ili at least akusaidie?
Kiongozi unampelekea ng'ombe.
Unampelekea ng'ombe. Bwana mkuu, nimekuja na kitu changu, nifungulie mlango niende.
Ndio. Unampelekea ng'ombe na pesa.
Na pesa, yani kama asante. Ukafanya hivyo mara 15 akakataa.
Ndio, mara 15. Kila akiangalia anasema ndio.
Hapana. Huyu mke wako akachukua nguo yake ya ndani.
Ndio.
Nini kikatokea?
Kwanza alitengeneza urafiki kwenye hiyo nyumba.
Sawa.
Kwanza yule hakuwa mke wangu kabisa, alikuwa mke wangu mdogo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nilienda kumpangia.
Sawa.
Na kisa cha kumpangia hapo ni kati ya wale wenzetu ambao tulikuwa nao kule.
Zile zilikuwa nyumba zake.
Ndio.
Sawa. Kwa mwanachama mwenzako.
Mwanachama mwenzangu akasema kuna dada nimempangisha, hakuwa hivi. Hakuwa hivi.
Alikuwa ovyo. Alikuwa mrembo zaidi. Alikuwaje?
Mzuri sana, yani hakuwa hivi.
Huyu maisha hapo yamempiga.
Hakuwa hivi.
Sawa.
Haya. Kwa hiyo yule mwenzangu akaniambia kwenye nyumba zangu kuna dada. Huyo dada mimi ninamtaka kwa ajili ya kazi zangu.
Ndio.
Aliponiambia
Kwa yeye alikuwa anamtaka huyu lakini zake yeye, lakini alivyokuambia wewe ukapata shauku ya kumjua huyo dada.
kwa ajili ya kazi zake, ndio ndio nikapata shauku, na ili nimjue vizuri.
Aha.
Sasa likaja wazo, yule mwanamke wangu nimtoe kule shia.
Umpangishie pale. Sawa.
Kwa hiyo nilipomhamishia hapo, ni ya kwanza ya pili nikamuona. Nilipomuona usiku nilivyolala,
Mama
mama akaja akaniambia katika maono, akaniambia tulichokitafuta, tulichokuwa tunakitafuta, mbona umekipata na hujasema?
katika maono akasemaje? Kwa hiyo mama alikuwa anaona kupitia macho yako.
Sijui alikuwa anaonaje, lakini alikuja na sio ndoto,
Okay, nimekupa kodi nzito sana. Okay, it's fine.
sio ndoto, sio nini, alikuja kama alivyo.
All right. Alikutokea mule ndani kwako akakwambia, mbona naona nilichokuagiza umeshakipata na umekaa kimya.
Umekipata na hujasema. Ndio. Kwa hapo akanishtua. Sasa ikabidi mimi nimzunguke yule rafiki yangu.
Sawa.
Kwa sababu yeye alikuwa anakitaka, mimi nikawahi.
Sawa.
Nikamwambia mke wangu akatengeneza ukaribu. Kwa hiyo akawa huyu akitoka kazini mke wangu anamwekea chakula, anakula, akajua kama ni rafiki.
Sawa.
Lakini kwenye ule rafiki mimi nikaa nimeshamwambia yule mwanamke kwamba kuna kitu tunataka kwa ajili ya maisha yetu. Na hizo nguo ni mke wangu ndo nilimpa kama wazo, hebu fanya, hebu nunua vitu vya ndani ukamuuzia, alafu tutakichukua. Kwa hiyo akamuuzia hivyo vitu vya ndani, nguo za ndani.
Sawa. Hizo nguo za ndani.
Na baadaye siku aliyokuja kufua ameanika nje, mke wangu akaenda kuchukua.
Akaanua.
Na yeye alijua kabisa kwamba kuna kitu amepoteza.
Sasa yeye mke wako au huyo mwanamke wako, yeye alikuwa na wewe ulimwambia ni kwa ajili ya mambo ya hayo hayo ya kishirikina?
Ndio nilimwambia kwa ajili ya maisha yetu.
Kwamba kuna mambo, oh, okay. Sawa.
Kwa ajili ya maisha yetu.
Sawa.
Kwa hiyo
Ukapeleka.
tangu nilipopeleka
Mama akapokea ile nguo.
wala hakutaka kusubiri mimi niende.
Alikutokea tena kuichukua duniani
Alikuja mwenyewe. Mwenyewe, mwenyewe.
ile nguo. Kwa ile nguo tu ikawa nyota ya huyu imehama.
Nguo tu, na ilikuwa ni nyeupe.
Alianika kwenye kamba nje.
Ndio. Ndio. Nje.
Rafiki yake ambaye ni mwanamke wako akaanua.
Akachukua.
Na huyu akaona, mbona nguo yangu moja hapa siioni?
Akasema nguo yangu, na kwa sababu hatukuwa wapangaji wengi.
Kwa lazima angejua kuna kitu hapa.
Kwa mama akaja kuchukua mwenyewe na akanidai haraka sana niende.
Lakini mama akaja kuichukua. Kwa alivyochukua akakwambia nenda, njoo, njoo unione.
Haraka.
Niambie sasa hiyo safari baada ya kuchukua nyota. Ukapita tena. Ukaenda kumuona.
Nikaenda, na safari hii mganga alijua kwamba kuna kitu ambacho nimekipata.
Sawa?
Kwa hiyo kidogo aliniomba vitu vingi.
Kama nini? Yaani sadaka zake.
Kwa sababu nilikuwa nimeenda mara 15 bila kufanikiwa, na hii ilikuwa ni mara ya 16.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo nikapeleka ng'ombe 16.
Ng'ombe
16.
ili akufungulie mlango. Bwana wewe umesha kwamba akiwa anamaanisha kwamba unaendea sasa utajiri wako mkubwa.
Ndio, na mpaka hapo wakati nafanya vile vingine tayari nilikuwa Kwa hiyo ng'ombe 16.
Hela zipo. Endelea.
Nikampa ng'ombe 16, akanifungulia nikaenda. Nilipoenda mama nikamkuta anafurahi, akaniambia sasa kwenye kiti
Kwenye kiti chake na
ile kitu sasa inameremeta.
usamaki wake. Akakuonyesha kwenye mkia wake.
Ndio.
Ukaona nini pale?
Nikaona ni nyota, kama yani kitu kikubwa kama nyota,
Kitu kama nini? Kinawaka.
kama almasi yani.
Kipo pale. Aha.
Akaniambia kitu hiki wameshindwa wengi kuniletea, lakini wewe umeniletea. Na akaniambia na sababu kwa nini alitaka hicho kitu.
Alikupa hiyo sababu? Ilikuwa ni nini?
Sababu aliwahi kupokonywa kile kitu, yani aliiba kwa mtu kikaja kikachukuliwa. Kwa hiyo akataka kirudishwe kama kile,
Aha, kwa ashai kuaga nacho kitu kama kile.
ili yeye azidi kunufaika na kunufaisha watu wake.
Kwa ili nyie mzidi kufaidika na yeye azidi kufaidika, anahitaji iko kitu kiwepo
Mwenye anasema cha kumtunza mama.
cha kumtunza mama. Kwa nyota ya huyu ukampa mama, alafu yeye sasa akakwambiaje? Yaani unaenda akakupa nini?
Nilipompa ama nilipotoka kule kwenye tulipokuwa kwenye yale makubaliano, akaniambia huyu mtu hakikisha utakapojenga akawe mpangaji wako,
Sawa.
na usimfokee, yani
Simsumbue sumbue sana.
awe mtu mwema kwako, lakini usiwe naye kwenye mahusiano.
Usilale naye. Sawa.
Kwa hivyo mimi ikawa sio masharti magumu.
Ikawa rahisi.
Rahisi.
Ukampangisha
Sasa baada ya kutoka pale wiki moja, mashimo yangu yalitoa vitu ambavyo sijawahi kuona.
ya dhahabu. Yalitoa nini?
Yaani ilitoa mzigo ambao sijawahi kuona.
Ulikuwa mlivyoenda kuuza ulikuwa na thamani kama shilingi ngapi kwa muda ule?
Oh, ela pesa nyingi ilinifanya nijenge nyumba kwa miezi miwili, nyumba tatu.
Ilikuwa kama shilingi ngapi? Si uliuza, we niambie, milioni 100, milioni 20, milioni 80.
Nikwambie tu niliweza kujenga nyumba miezi miwili, nyumba tatu. Niliweza kufungua kampuni yangu ya
Bwana, mimi nataka uniambie ilikuwa shilingi ngapi. Mimi ujue mimi nitakupiga, ujue mimi, afu mimi nimekuwa mwema kwako. Niambie ilikuwa shilingi ngapi?
Pesa nyingi.
Kama shilingi ngapi?
Nyingi sana.
Kama shilingi ngapi? Milioni 200, milioni 70, milioni 60, milioni 500.
500?
Malaika Rafael, mimi sipendi kusumbuliwa. Unajua mimi nishatoka level za kuanza kuzozana na watu eti. Kwa nini mimi siambiwi? Ilikuwa shilingi ngapi?
Bilioni.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Bilioni kama 200.
B 2, bilioni 2.
100.
Bilioni 2. Bilioni 100 2. B. Bilioni 200 thamani ya mzigo wa kwanza.
Unafikiri nyota yake ni ya kitoto?
Ukajenga nyumba tatu ndani ya miezi miwili, ukafungua kampuni ambayo ilikuwa kampuni ya nini?
Ya
Ku check zile dhahabu.
kusafisha dhahabu.
Kwa ukawa hadi unawasafishia watu wengine.
Nina hela.
Una hela. Hela ni nyingi.
Nina hela.
Au ulikuwa una hela kweli?
Mmenimaliza.
Aha, twende ndio maana ulikuwa unalia unalalamika sana eh? Niko sielewi mbona huyu kama amepanic sana.
Na nilionywa
Kabla hatujafika huko kweli. Kwa mama ananijua mimi.
vizuri sana.
Mimi nahitaji muda na huyu.
I need time with this one.
Mimi naomba nisimalize hii, nimalizie kesho Jumapili.
Let me not finish this one. I finish tomorrow.
Sawa?